Kasiku.
Salama Rehema, kwema?
Kwema, ulipotelea wapi?
Mizunguko tu ya utafutaji, nilikuwa zangu Malawi.
Kwenye utafutaji wako angalia siku utakuja kukuta hapa mkeo kafa kwa sababu ya fumanizi. Au siku nakuta hapa msururu watu kibao wamejaa hapa mwangalia mkeo. Hata kama ni mwanamke bwana, kazidi.
Mbona sikuelewi Rehema?
Utanielewa, ingia ndani. Una kifua.
Mi mwanamume, niambie tu.
Jana tu katoka kufumaniwa bana gombania mme wa mtu. Kadundwa. Yaani mmezidi kwenye utafutaji wenu.
Unasema kweli Rehema?
Ingia ndani umuone mkeo alipo.
Asante kwa taarifa.
Michezo ya kitoto akicheza mtoto mdogo anaonekana anacheza, lakini hiyo hiyo michezo ya kitoto akicheza mtu mzima anaonekana utimamu hana. Hivyo dada yangu, wewe huna utimamu, huna akili, ujielewi, ujitambui.
Kwa mimi sijitambui. Kaka, umeamua kunitukana. Mimi sina akili.
Labda nikukumbushe kitu kimoja tu dada yangu. Wewe ni dada mmoja mkubwa mnene mwenye mashavu yake, sawa? Ambayo ukienda kwenye watu ambao wapo na akili timamu watakuona una akili timamu, lakini sivyo hivyo watu watakufikiria.
Kwa kuniita hapa kote uchonitia upuuzi wako. Kwa hiyo ushenzi unaofanya uko mtaani nazalilika mimi eti sababu eti kakake sababu ana mbavu sijui nini. Kwa nini unanizalilisha? Kwa nini unanizalilisha hivi?
Mke wangu ni mke wangu mimi, sawa? Maisha yangu ni maisha yangu mimi. Sisi tunabaki kuwa familia ndugu tu basi.
Nisikilize kaka. Cha mwisho ninachokuambia. Yule atabaki kwa ifi yangu na atabaki kwa kaka yangu. Kitendo chonifanyia siliziki nacho, mtaani unanizalilisha.
Unanipokea, si ndio?
Nikupokea ila nakwambia unanizalilisha kaka.
Inakuja siku nikufanye kitu ambacho hapa ndani babako, mama yako, sijui nani, wote wanione mimi mbaya, sawa? Na ujiangalie kama huna akili timamu, wewe mbona hujaolewa mpaka sasa hivi? Si ungeenda kukaa na mume wako huko kama wewe kweli una utimamu akili. Wanaume ngapi ambao wamekuja hapa? Wanaume ngapi ambao unataka kukaa na wewe alafu bado mimi nakaa na mke wangu, naona nakaa na mke wangu na enjoy, alafu bado unaanza oh sijui maneno maneno, unamleta mwanamke ili weje?
Nimekwambia toka! Naongea na wewe, toka! Nisikize nikwambie. Nisikize nikwambie. Nitakuja kukuua wewe mwanamke, nakuomba utoke. Toka! Wewe mwanamke, nitakuja nikuue. Naomba uondoke. Nisikilize, nisikilize. Huyu nisikilize. Nisikilize. Huyu ni mke wangu mimi. Huyu ni mke wangu mimi. Naomba niacheni.
Haya mambo yapo kwenye dunia. Sawa. Usichukue maamuzi yasiyokuwa na hasira. Unaweza ukamuua huyu.
Unajua mimi nahangaika kwa sababu ya huyu mwanamke.
Sikiliza mdogo wangu Abu.
Unajua napata shida kwa sababu ya huyu mwanamke.
Najua mwanamume jinsi gani anapojisikia.
Inaniuma brother, mimi inaniuma.
Najua hilo. Sikiliza Abu, mwanamke apigwi.
Sasa ndugu yangu unaumia, sawa unaumia, sawa unaumia. Mwanamke apigwi kaka, afu mtoto wa kiume kaza roho, nataka kaza roho kaka, sio kumpiga hiyo kesi hiyo.
Ni kweli ndugu yangu.
Sikiliza blaza.
Wewe ni mtoto wa kiume, hupaswi kuchukua maamuzi aliyakuwa una hasira. Wewe ni mwanamume blaza, vumilia.
Mke wangu nampa kila kitu. Leo anakuja kunidhalilisha, kunivua nguo. Nini kosa langu?
Tulia, muombe Mungu ataweza kukusaidia moyo utanyoka. Tulia. Tulia Abu. Shemeji, hebu mtoe kwanza. Mtoe shemeji, mtoe shemeji. Mimi naongea na Abu. Abu njoo tuongee Abu.
Nisikilize, nisikilize.
Mdogo wangu sikiliza. Haya ni maisha. Acha kumpiga.
Huyu mwanamke sitaki kumuona.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Mzee, samahani,
Ndio.
tumekuita hapa, tuna maongezi kidogo na wewe, lakini kwa huku ulipofikia ni kama unatuzalilisha sisi. Sisi sasa hivi huko mtaani hatujui hata sura yetu tutaiweka wapi mzee.
Ndiyo baba, kwa mambo unayofanya kiukweli hata mimi ananiumiza pia yani.
Mmeniita hapa ni mahakama au?
Hapana baba, haimaanishi kukuita sisi ni mahakama. Ila tu tunajaribu kuugea ushauri kama baba yetu, sababu we baba umri ulioenda sio kufanya mambo ambayo umeyafanya.
Age is nothing, is just a number.